La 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 la. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatuathiri, acheni kuteta mwatuathiri.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka.
Assalamu alaikum. Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru, twashukuru sote kwa kuturekebishia msikiti wetu. Jazakallahu heri.
Tumwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke sana Abu Shuraim, ampatie afya njema yeye pamoja na watu wake wote na timu yote ambayo kwamba inafanya kazi, kwa sababu kazi wanayoifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa na awaweke katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. La mwisho, mimi nawashukuru sana tena nawashukuru sana wale ambao kwamba wameifanya kazi hii mpaka ikafikia hapa. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunasema jazakallahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika shule hii ya Maji Safi Comprehensive School, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kuwapongeza na kuwashukuru wote wale ambao waliweza kuungana na sisi na wakahakikisha kuwa wameweza kuitikia kilio cha walimu na wanafunzi wa shule kama hii. Na kilio chenyewe ilikuwa ni msikiti ambao kwa muda wa miaka 20 ulikuwa umeathirika, bimaana ulikuwa hauswaliwi kwa sababu ya changamoto, na miongoni mwa changamoto hiyo ilikuwa ni sakafu imeanguka, na pia walikuwa hawana maji na mahali pa kutawadha pia palikuwa hapako sawa. Lakini alhamdulillah, baada ya kukituma kilio kama kile katika wiki mbili zilizopita, wakajitokeza watu wengi na wakataka kulichangia jambo kama hili, lakini nikawaregesha wengi, nikawaambia kwamba tayari tumepata mtu mmoja ambaye ameweza kusimamia mambo yote hayo, na alhamdulillah ndugu yetu mwenyewe akaweza kulifanya hilo, na tuendelea kumpongeza ndugu yetu kama huyu ambaye ametoka katika maeneo haya haya ya Likoni. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, na Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Na wale ambao tuliwaambia kwamba jambo hili limekamilika, kwa hivyo wakaweza yani kuregesha mikono yao, pamoja na kuwa walikuwa na huzuni kwa nini hawakuweza kusaidia. Tuwaambia pia Mwenyezi Mungu atawalipa kulingamana na nia zenu. Na ndugu yetu Sheikh Umar ambaye nimezungumza naye asubuhi, nikamwambia kwamba ile shilingi 50,000 ambayo ametutumia atuambie tuifanye nini, akasema tuangalie mradi wowote tuweze kuutekeleza. Tumwambia na nikamwambia kwamba kuna mradi wa madrasa ambao kwamba iko katika maeneo haya haya Likoni, katika kijiji cha Mangawani. Lakini nilipofika hapa nikaambiwa kwamba bado kuna changamoto ya rangi. Hii rangi haipendezi, yani hawakuipenda, bimaana haiko sawa, naweza kusema imefanana na mambo ambayo kwamba nafikiri kwa wale ambao kwamba wajua hizi ishara za rangi basi watakuwa wanaelewa. Kwa hivyo tukaonelea pesa kama hii 30,000 yani tuitoe tuiingize katika kurekebishwa rangi kama hii. Kwa hivyo inshallah Sheikh Juma nitakutumia 30,000 hizi ambazo kwamba mzee wetu ilikuwa tumeafikiana tuzipeleke kwenye hiyo madrasa, lakini kwa vile kuwa halijakamilika hili jambo, kwa hivyo 30,000 nitakutumia hivi sasa ili msikiti upate kupakwa rangi inshallah. 20,000 zilizobakia ndo inshallah tutazifanyia miradi mingine. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nani tazungumzia?
Naam, assalamu alaikum. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia wasaa huu, na pili twasema kwamba jazakallahu khairi kwa wale wote walijitolea kwa nia zao na kwa kile kilichofika hapa kubadilisha msikiti huu kuweza kuwa ni nyumba Mwenyezi Mungu itakayotumika katika njia ya ibada, na hawa ndio Waislamu wa kesho watakaobeba bendera ya Uislamu kesho. Kwa hivyo kuwakuza kiimani itakuwa ni sahihi kulingana na malengo ya tunavyoishi leo, ili tuwaachie kama tulivyoachiwa dini na wazidi kuisongeza mbele dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho tuangaliwe katika jicho la tofauti kulingana vile tunavyoangaliwa sahihi na mujtama, kwamba watoto wengi wa Kiislamu wamepotea, watoto wengi wa Kiislamu wako katika miadharati, wako kwenye magengi, lakini tuna hakika kupitia hapa kitakuwa ni kituo cha kubadilisha imani ili kupatikana amani kwa watoto na katika jamii yetu kwa ujumla. Naregesha tena shukurani, nasema jazakallahu khairi, na Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwenye kuifuata dini na kwenye kuiongoza katika pale tunapoelekea, ili iweze kusimama kama ilivyotabiriwa na vile inavyotakikana. Inshallah, jazakallahu khairi.
Assalamu alaikum. Mimi la kusema ni kumshukuru sana yule ambaye kwamba amejitahidi akafadhili mambo haya. Sisi hatuna cha kumlipa isipokuwa tumwombea Mwenyezi Mungu aiweke katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama, na yoyote yule ambaye ameshiriki kwa njia moja ama nyingine, kutoka mafundi, kutokea wasimamizi, kutokea kila mtu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe. Tumwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke sana Abu Shuraim, ampatie afya njema yeye pamoja na watu wake wote na timu yote ambayo kwamba inafanya kazi, kwa sababu kazi wanayoifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa na awaweke katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. La mwisho, mimi nawashukuru sana tena nawashukuru sana wale ambao kwamba wameifanya kazi hii mpaka ikafikia hapa. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunasema jazakallahu khairan.
Na mimi naendelea tena kumshukuru Sheikh Umar ambaye amenitumia shilingi 50,000 hizi ambazo ilikuwa nataka kuzipeleka katika maeneo ya mengine, ya kwamba ile nia yako imetimia. Nia yako ilikuwa niziingie msikitini, kwa hivyo 30,000 inshallah zitaingia hapa na zitaweza kurembesha msikiti wetu kama huu. Barakallahu fikum. Ni msikiti ambao kwamba utaswaliwa na watu wengi. Hapa kuna takriban watoto 800, sio? Kuna watoto 800 wa Kiislamu ambao kwamba watakuwa wakiswali hapa. Mbali na hao wanafunzi, kuna majirani ambao kwamba pia watakuwa wakiswali hapa. Basi ni thawabu juu ya thawabu hizi ambao kwamba zitawaangukia wale ambao ni sababu ya watoto hawa na Waislamu hawa kuingia hapa msikitini, kuingia kuswali. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mr. Said, tupe kidogo na.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, letu sisi ni kuomba Allah ajalie iwe ni kheri kwa wote walioshiriki katika kutuletea neema kama hizi. Allah ajalie iwe ni kheri miongoni mwa kheri ambazo zitakuwa zitawafaa siku ya Kiyama insha Allah. Kwa yote haya tunasema shukrani, na tutaomba Allah azidi kuwazidishia neema ili wafanye mengi na mengineyo zaidi ya haya, kwa sababu Allah amesema mwenye kufanya kheri yoyote lazima ataikuta mbele ya Allah, lazima ataikuta mbele ya Allah. Kwa hiyo tuna imani na tunaamini kwamba hizi neema hizi haziendi hivi hivi. Tunamwomba Allah awaonyeshe fadhila zake siku ya Kiyama, na insha Allah ziwafae hapa ulimwenguni na kesho akhira. Barakallahu lakum.